Kwa upande wa bwana Shemeji Rick Ross na Hamisa Mobetto, tayari tunaamini kila mtu ame move on na maisha yanaenda hivyo, lakini ni kama kwa Hamisa Mobetto hajapendezewa na hiki ambacho Rick Ross pia amekifanya. Unafahamu pia kuna vitu vingi tulikuwa tunavijua mimi na wewe, maybe kwamba Rick Ross amekuwa akimpenda sana Hamisa Mobetto and you know that pia alipromise pia kama atadondoka Bongo kwa ajili pia ya kuja kusurvey, lakini pia kuinvest. So linapokuja swala la investment kwa mtu kama Rick Ross, wanangu, si tunaaminia kwa sababu ni michongo hii, ajira hizi, si ndio eh? Unajua watu kama hawa hawawekezi kwenye vitu vidogo, so hili ndio tutakuwa tunalisubiri, lakini sasa hivi bana ni kama Hamisa Mobetto ameharibu kila kitu. But nikujuze, Rick Ross bana anadondoka Bongo very soon. Anakuja kufanyaje? Yapo ni Hot Chamber. Are you ready to go? Kama utakuwa tayari kuniandikia chochote kile kupitia press za maoni hapo down, hasa hapa kwenye comment, itakuwa ina sound ile kinoma noma. Niandikie tu binamu, mimi naitazamia Hot Chamber kutoka press hapa, itakuwa ina sound ile good kinoma anoma. Wanangu anaita Muswano, si ndio eh? Bana, nikujuze tu kwamba Rick Ross hatimaye yeye pia baada ya Hamisa Mobeto kutu tambia na lile penzi lake yeye pamoja na bwana Kevin So Wax, but Hamisa pia amekuwa ni mtu wa bebezi, amekuwa ni mtu ambaye anaonesha wanaume kibao, ila ndugu yetu bana Eric Moilosi wanamuita hivyo wanangu kwa majina ya utani, alikuwa hajihusishi kabisa na kuonesha hawa boys wa girls wake, lakini kwa mara ya kwanza Rick Ross ameishia picha yeye na girlfriend wake mpya ambaye wamezama, wapo penzini. No, of course pia wanapendezeana sana. Moja kati ya kabinti fulani special kadogodogo ambako Rick Ross bana kanaweza kumtimizia mahitaji yake yale madogo madogo pia. Bana, nikujuze tu pia kwamba tegemea kumwona Rick Ross kipande cha Kilimanjaro pale anakuja kwa ajili ya kuupanda ule mlima, kuukwea, si ndio eh? Zipo stori nyingi sana kuhusiana na ujio wa Rick Ross Afrika, lakini kubwa zaidi ni Tanzania. As you know, pia Rick Ross ni moja kati ya marappers ambao wanamiliki mtonyo mrefu sana. Inawezekana pia atadondoka na private jet yake cause Rick Ross pia yupo na ndege yake binafsi. Ni kama vile ambavyo Simba la Masimba D alituahidi soon tutaona akija na ndege yake, but mpaka sasa hivi hatujaishuhudia, lakini Rick Ross tayari yupo na ndege yake na atadondoka nayo Bongo, mimi naamini hivyo. So kuna vitu vingi ambazo pia tunaona kama advantage hasa kwa hawa dada zetu. Kwa mfano Rick Ross, maybe moja kati ya sababu ambayo inampelekea kuja Bongo na huyu girlfriend wake mpya ni baada ya kuambiwa sifa mingi sana kutokea Tanzania na yeye kuona kama Tanzania kuna beautiful women, lakini pia Tanzania ameijua vizuri baada ya kuwa na dada yetu Hamisa Mobetto. Kuna wana wanasema hii ni nguvu ya dada ndio inamfanya Rick Ross pia kudondoka Bongo. Bana, so hizi ni pongezi mingi pia kwa Hamisa Mobetto, lakini Hamisa nyakati zimekuwa ngumu this time around kwa sababu Rick Ross pia ameamua kutamba na penzi lake hili jipya ambalo ni la kwake yeye pamoja na mrembo wake mpya, moja kati ya beautiful woman, nimekuambia mtoto mzuri. Wanasema awai kupanga, sisi pia tunaamua kuupanga. Kwenye peji ya Rick Ross pale ukipita utaona comment za wadau wengi sana wakiuliza pia nini kimetokea mpaka yeye na Hamisa Mobetto hawaendelei tena, hakuna ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, ama kuna jini mkata kamba alipita mpaka Hamisa kaendelea na bwana Kevin Sowax. Nakumbuka zile bata kisses kibao kipande cha Nigeria pale walipomeet pamoja, no, ilikuwa Dubai bana eh. Unakumbuka ile time eh? So watu wamekuwa na hoji pia, what is going on Rick Ross, sasa hivi una mtu wako mwingine na hakuna ambacho kinaendelea kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Mara kadhaa pia ukifuatilia Rick Ross alikuwa mtu wa kucomment hata emoji za makopakopa kwenye peji ya Hamisa Mobetto, yani kwa maana ya kutamba fulani hivi na kumuonesha upendo. Lakini pia Hamisa alionekana kwenda viral kwa sababu it's not a joke kuwa na mahusiano na mtu kama Rick Ross kutokea Marekani, yani TZA to United States of America, and you know that pia moja kati ya fursa kubwa Bongo ambayo inaaminiwa na watu wengi ni mtu Mtanzania kwenda kufanya biashara na mtu wa Marekani, kuwa na connection na mtu wa Marekani, kwa sababu moja tu, Unaona wasanii wengi hata hapa Tanzania wanatamani sana kupata connection ya watu kama kina Rick Ross kwa ajili ya collab, kwa ajili ya kupush mziki wao. Sometimes pia kutamani hata kuwa kwenye lebo za watu kama kina Rick Ross. So hiyo inapelekea hata wasanii wa kiume kumheshimu sana Hamisa Mobetto by that time, kwamba inawezekana Hamisa pia akawa ni kifungua njia cha kuwa connect hata wasanii wetu na hawa watu kama kina Rick Ross. Kwa hiyo ukikutana naye utamwambia bana, hebu mwambie Rick Ross kwamba mimi na mdogo wangu huko bana Tanzania anaimba na anahitaji support, na Rick Ross pia akafanya vitu. Mimi nimetoa kodi tu kwa wanangu wasanii, kama mlikuwa mnachelewa, hizi ndio fursa ambazo mlitakiwa kuzitumia. Sio unakuwa msanii unaongea na Hamisa na huoni fursa yoyote. Asante, chao. Hii hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba.